Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho Konde kimemkuta. Ni kwamba Diamond bwana, kwa mara nyingine tena nadhani atakuwa amepata haki ya kujisifu mbele ya Harmonize, kutokana na kwamba Harmonize ameonekana ndiye mshindani wake mkubwa, lakini kwenye upande wa tunzo Diamond Platnumz hashikiki kusema ule ukweli. Hii imejidhihirisha mara tu baada ya Diamond Platnumz kuchukua tunzo ya msanii bora wa Afrika Mashariki kutoka katika tunzo za Trace Music Awards, ambazo tunzo hizo zilifanyika maeneo ya Kigali, Rwanda, na tunafahamu kabisa kwamba Diamond bwana ni mmoja kati ya wasanii wakubwa sana, na pia vile vile hata alivyoenda tu kule Rwanda bwana, ilikuwa alienda kibabe kweli kweli kama celebrity A status, A-list celebrity, kwa sababu Diamond alienda kule bwana na private jet, na ile private jet ilikuwa imekuwa decorated na jina lake, yani kwenye mito city mule kulikuwa kumeandikwa Platnumz, which means kwamba alikuwa amepewa priority ya hali ya juu. So Diamond bwana alienda hivyo in a bowling style pande za Kigali, Rwanda, na bahati nzuri akapata nafasi ya kuperform, na sio tu kwamba ameperform, vile vile alipata nafasi ya kuchukua mpaka tunzo ya msanii bora kutoka Afrika Mashariki. Tunzo hizo zilihudhuriwa na wasanii wengine wakubwa tu kutoka Afrika, kama vile alikuwepo Davido, bila kumsahau D'Banj, na ni kwamba pia alikuwepo pia vile vile Rema, mmoja kati ya wasanii ambao sasa hivi hapa duniani wanafanya vizuri sana kutoka pande za Nigeria. So hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, lakini ukiachana tunzo hizo, baada ya kumake headline sana, ni kwamba kulikuwa kuna tunzo nyingine ambazo Diamond pia alipata nafasi ya kuwa nominated, ambapo huko pia ameonyesha ubabe na ameonyesha jinsi gani kwamba yeye yuko very powerful. Ni tunzo za MTV Base. Bwana, kituo kingine hicho cha televisheni kutoka MTV Base ambazo zilifanyika Paris, Ufaransa. So ni tunzo kubwa kiukweli, kwa sababu hata Chris Brown naye pia ni mmoja kati ya watu ambao ameshinda tunzo hizo na ameposti katika ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimefanya watu waamini kwamba hizi tunzo za MTV Base bwana ni tunzo kubwa kiasi kwamba mpaka Chris Brown ameamua kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. So hiyo tunzo bwana, na Diamond alikuwa nominated na ameichukua kiulaini tu. Na kitu cha ajabu ni kwamba amechukua tunzo hiyo kwa sababu ile ya Trace tutaweza tukasema kwamba okay, alishindanishwa na watu local kutoka huku huku Afrika Mashariki, hakugusa kabisa upande wa Nigeria, kwa sababu wa Nigeria bwana ni wababe kabisa kimziki, kutoka kusema ule ukweli, kwa sasa hivi hapa Afrika wa Nigeria ndio wababe wa game ya mziki. Sasa Diamond this time around ameshindanishwa na vigogo wa mziki kutoka Nigeria akiwemo Burna Boy na Davido. Umeona bwana, na Asake vile vile humo ndani. So hii bwana imeonyesha kwamba jinsi gani Diamond bado ana uwezo mkubwa sana na amechukua tunzo hiyo mbele ya wasanii wengine hao wakubwa. Umeona bwana? Kwa mfano hapa kuna page wamekuja wameelezea vizuri tu akasema kwamba star wa mziki Afrika kutoka nchini Tanzania Diamond Platnumz ameshinda tunzo ya MTV Base Europe Music Awards MTV EMA 2023 katika kipengele cha msanii bora kutoka Afrika. Hii tunzo unaweza ukasema tu kiurahisi kwamba alitakiwa achukue mtu kama Rema au Davido kwa sababu ya album yake imefanya vizuri, au Burna Boy, msanii ambaye anapiga show every day Marekani. Umeona? Lakini tunzo kachukua Diamond, kitu ambacho kimewaacha watu wengi sana hoi. Unaelewa? Yaani hii issue bwana imewaacha watu wengi sana hoi kwamba how come Platnumz amechukua hii tunzo. So wameelezea hivyo kwamba Diamond amechukua tunzo katika kipengele cha msanii bora kutoka Afrika. Diamond alikuwa akichuana vikali na Asake, Burna Boy kutoka Nigeria, Libianca kutoka Cameroon na Tyler CU kutoka, huyu ni DJ wa South Africa. Mnamo mwaka 2015 Diamond Platnumz aliwahi kushinda tunzo hiyo kubwa ya mziki akiwa ameshindanishwa na Yemi Alade aka marehemu Davido na the DJ Arafat, Industry Creed, Monica Droga, Priyanka Chopra kutoka India na the SKA Ventures ya nchini Asia. Wakati huo kipengele kilikuwa kinaitwa Best Africa and Indian Act, ambapo pia ilimfanya kuwa msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika Mashariki kushinda tunzo hiyo. Hafla ya tunzo hizi ilifanyika Novemba mnamo hafla ya wameandika kwamba hapa hafla ya tunzo hizi itafanyika Novemba mwakani 2024, ambapo ilisitishwa kufanyika leo kutokana na balaa linaloendelea huko Israeli na Palestina.
Umeona bwana, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. So Diamond Platnumz bwana amechukua hiyo kiulaini kabisa mbele ya Asake, Burna Boy, Davido na wasanii wengine wakubwa tu kutoka Afrika. So ni kitu ambacho watu wengi sana wameshindwa kuamini, lakini ngoja nikupe historia the way ilivyo, maana hii category bwana ilikuwa ni ngumu. Kulikuwa kuna Asake kutoka Nigeria, Burna Boy kutoka Nigeria, Diamond Platnumz kutoka Tanzania, Libianca kutoka Cameroon na Tyler Siu kutoka South Africa. So umeona hilo balaa, Asake na Burna Boy walikuwemo katika hiyo category, lakini Platnumz Diamond ameichukua. Nadhani hii tunzo walikuwa ni watu wanatakiwa kupiga kura, na kwenye swala la kupiga kura tunafahamu kabisa kwamba wabongo wako vizuri, so Diamond ni urahisi sana kuchukua tunzo kama hizo. Lakini nikupe historia tu ya tunzo hizi za MTV EMA Best African Awards winner, ambapo wa kwanza kabisa ambaye alitangulia kuchukua hii tunzo alikuwa ni 2Baba, namzungumzia Two Face, ambaye yeye alichukua mwaka 2005 kutoka Nigeria. Yeye alichukua hiyo tunzo. Huyu ni msanii wa Nigeria, tunamfahamu kabisa Two Face. Alichukuaga au anaitwa 2Baba these days. Amechukua hii tunzo mwaka 2005. 2006 alichukua Freshly Ground kutoka South Africa. Mwaka 2007 alichukua D'banj kutoka Nigeria, D'banj aliibeba. Lakini pia vile vile mwaka 2012 ilirudi tena Afrika, alichukua D'banj tena kwa mara nyingine. 2013 akachukua LCNVL kutoka South Africa. 2014 walichukua Sauti Sol kutoka Kenya. 2015 alichukua Diamond Platnumz kutoka Tanzania. 2016 akachukua Alikiba. 2017 alichukua Davido. 2018 akachukua Tiwa Savage kutoka Nigeria. Burna Boy alichukua mnamo mwaka 2019. Master KG kutoka South Africa alichukua 2020. Hapa ni kipindi kile ambapo alivyotoaga lile hit song la Jerusalema. Msanii huyu Master KG kutoka South Africa kule alichukuaga hiyo mwaka 2020. 2021 alichukua Wizkid kutoka Nigeria. 2022 alichukua Burna Boy kutoka Nigeria, na 2023 tunzo hii imekwenda kwa Diamond Platnumz kutoka Tanzania. Kwa hiyo Diamond ndiye amechukua tunzo hii mara tatu na ni kama vile amevunja rekodi. Unaona bwana, maana hiyo ndo listi ya wasanii kutoka Afrika ambao wameshawahi kushinda tuzo za MTV Base Europe Music Awards, MTV EMAs mpaka sasa hivi. Diamond amechukua tatu, Alikiba moja. Ndio wasanii pekee kutoka Tanzania waliowahi kushiriki na kushinda tuzo hizo. Sasa hapo unaweza ukajiuliza kwamba Rayvanny yuko wapi? Rayvanny bwana alichukua Marekani mzee. Yaani Rayvanny alichukua tuzo ambayo ni MTV lakini Marekani, category za Marekani ambazo ni kubwa zaidi kuliko hizi za MTV Europe ambazo ni za Ulaya. So nadhani hapo nitakuwa nimefafanua vizuri tu na utakuwa umeelewa, umepata mwanga kuhusiana na kitu ambacho kimehappen. Na by the way, hii tunzo bwana, Chris Brown naye pia ameshinda kipengele cha msanii bora wa R&B, ameposti. Baada ya kuposti Chris Brown, Diamond na yeye pia akaposti, kaona mimi ni nani kama Chris Breezy ameposti, yeye ni nani? Kwa hiyo Diamond naye pia ameposti ile ame screenshot hiyo tunzo ambao walimtagi huko Twitter, akaandika kwamba congratulations Diamond Platnumz on winning the best African act as the MTV EMA 2023. So Diamond amepost hiyo, afu akajaweka caption wala nini, kaweka emoji ya upendo, love, love, peace. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako. Unahisi kwamba kwa nini Diamond amekuwa ni msanii ambaye anachukua zaidi tunzo na Harmonize hachukui tunzo kama the way ambavyo Platnumz anavyochukua? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.